Angalia kitu kinachoendelea kwamba Martha atakuwa amekutana na hao watu wamemwambia hakuna kusaidia.
Kwamba unavyozungumzia atakuwa amekutana na hao watu, ni kwamba ni watu wenye imani za kifrimasoni za kishetani fulani au waganga wa kienyeji.
Sio waganga wa kienyeji. Mifumo kama hiyo, mganga wa kienyeji hawezi kukupa impact kama hizo. Mganga wa kienyeji mbona kitu cha kawaida? Mganga wa kienyeji, kuna mganga wa kienyeji siku hizi rafiki yangu. Waganga wa kienyeji wameshaisha. Waganga wa kienyeji walikuwepo enzi hizo. Mimi nimezaliwa kwenye familia yenyewe. Mimi ninaufahamu uganga wa kienyeji. Hawa mbwembwe za mitandao. Mganga wa kienyeji Instagram, mganga wa kienyeji TikTok. Hakuna mganga wa kienyeji TikTok. Wapiga hela wale matapeli wanakulisha mikaa. Umeona vizuri? Hakuna mganga wa kienyeji. Never. Halogi wala hafanyi nini. Hakuna mwenye jini, hakuna nini. Mle. Sikiliza vizuri. Amekutana na wachawi wenye levo za nguvu za giza za kipepo, levo ya hivi mimi ninavyoongea na kuwa mchawi. Amekaa na watu ambao wana suti lakini ni washirikina levo ya ngazi ya juu. Ninapomaanisha ninasema hivyo ni katika ulimwengu wa giza, katika kuabudu shetani huko. Kuabudu shetani. Levo ya Martha Mwaipaja sio ya waganga wa kienyeji. Umenielewa? Martha Mwaipaja sio levo ya waganga wa kienyeji wa mtaani. Martha Mwaipaja levo aliyofikia ni ya kutafutwa kwenye levo kubwa ya kishirikina, levo ya juu, sio ya matunguli.
Kishiriki.
Levo ya ushirikina ambapo umevaa vizuri lakini ni bonge la mashetani, bonge la mshirikina, ambao ndio tunaona manabii amevaa suti lakini ni bonge la mshirikina. Umeelewa vizuri? Bonge la mchawi. Umeelewa vizuri? Uchawi wake ni wa nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za roho. Umeelewa vizuri? Ndicho levo alionayo, na ndio levo kama ndivyo ilivyo ni mama yake. Amekutana na hao watu, wamempa mikataba. Hasa ngoja nikuulize swali. Mimi nikuulize swali. Hata wewe mwenyewe kwa haraka haraka. Kwa sababu wewe ni mtangazaji umenifuata. Na mimi siongee kwa ajili ya Martha Mwaipaja. Naongea kwa mtazamo ulioniuliza swali. Kwamba Martha Mwaipaja anafanya kazi gani kwa muda mfupi ameachana na mume wake anunue gari ya milioni 160?
Si utumishi
Utumishi. Kwa muda, narudia tena, kwa muda ambao ameachana na mume wake, ndani ya muda ambao nadhani si kwenye miaka hata mitatu hivi wameachana nadhani. Umeelewa vizuri? Miaka mitatu au minne, si ndio? Ana pesa gani? Huduma gani hiyo ameifanya 160 ya kununua gari la gari lile na kulihudumia? Lazima hapo kuna njia nyingine mbadala. Asikudanganye bwana. Mimi niko kwenye huduma zaidi ya yeye Martha Mwaipaja. Umeelewa vizuri? Mimi nafanya tour zaidi ya Martha Mwaipaja. Kwa mtu anayemtumikia Mungu katika muda huo mfupi, hawezi kukusanya pesa ya kununua, ukaingiwa na akili hii hela yote sijajenga, sijafanya nini, nikaitie kwenye gari 160.
ya milioni 160.
Ah, wewe tusidanganyane, wewe tusidanganyane. Yaani haipo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu kuna vitu vidogo mtu anaweza kaona kama mimi naongea pumba au naongea kiki au naongea kitu fulani. Mimi nikiongeaga nimemaliza. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Mimi naongeaga nimemaliza. Na haya nishayazungumza muda. Nimeshayasema muda. Kwa hiyo mimi nachotaka tu niseme kitu kimoja. Martha Mwaipaja, ikiwa kuna nguvu ambazo kweli ameshajiconnect, hatima yake ni mbaya. Lakini neema ya Mungu ipo juu ya kila nguvu za giza za kumfunika. Inaweza kumpigania, kwa sababu ndani ya Martha Mwaipaja kuna neema ya ajabu, kuna utumishi wa ajabu ninaofahamu mimi. Ninayemfahamu Martha toka muda mrefu, ni bonge la mtumishi, bonge la mwimbaji. Martha Mwaipaja, mimi nazungumzaga lugha za vijana wanaozisikiliza hapa. Nikisema bonge la mwimbaji ni bonge la mtumishi. Martha Mwaipaja ni mwimbaji na ana utunzi mzuri, ndani yake kuna utumishi mzuri. Kwa hiyo kama kweli ananisikia hapa, akubali kuurejea msalaba kama tulivyokubali wengine. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Mungu atampa hekima, Mungu atampa maarifa, atamrejea kwenye nafasi yake na jina lake toka shetani kama ameamua kulichafua kwa njia hii, Ni njia mojawapo shetani anaenda kwenda kumbadilisha, inakuwa ni baraka, inakuwa level nyingine, ila kama atakubali kushuka kwenye miguu. Lakini hawezi kushuka tu kwenye miguu ya Kristo, akubali kupatana na mama yake. Kama yule ni mama yake, akaanguke kwenye miguu ya mama yake. Yule ndiyo Mungu wake, hatopasua anga, hatopasua anga kwa njia ya kimungu kama hajaanguka kwenye miguu ya mama yake, kwa sababu mama ndiyo kila kitu, mama ndiyo Mungu wa pili. Ukiona mama ananungunika hivyo, kinachokuwezesha wewe duniani ni shetani. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Kibiblia, hakuna ambaye amekosana na mama yake akasurvive, mtoto yoyote. Hakuna ambaye amesurvive aliyekosana na baba yake akasurvive kufanikiwa, hayupo. Kuna laana ya kimya kimya, hata kama mama yako hata kutamkia kama anavyolia yule mama kwenye mitandao. Yule mama hajamtamkia vibaya, lakini yale machozi, ile huzuni, yale mateso, ile simanzi, yule ni Mungu wa pili duniani, hawezi kujisikia huzuni wewe ukafanikiwa. Nataka nikwambie, kama yale mafanikio tunaoyaona kwa Martha Mwaipaja, sijui majumba, kutembea, sijui kuna nini, kufanikiwa kwenye nyimbo, kinachomwezesha kama amekosana mama yake ni shetani. Mimi nawapa, yani nawapa uwazi, mafanikio sijui kununua gari ni shetani. Yule mama kama analia ni mama yake, ni shetani alimempa gari Martha Mwaipaja. Kwa sababu nataka nikwambie, Biblia ishaweka wazi ni nani anaweza kusurvive bila kupatana na wazazi wake. Hayupo. Ukikosana na mama yako, umekosana na Mungu wa mbinguni aliyemtumia mama yako kuleta duniani. Asingekuwa yule mama, usingekuwepo duniani. Alimchagua yule mama, alimwamini. Ukimsononesha yule mama, anasononeka Mungu wa mbinguni. Hata kama mama yako alikuwa ni kichaa, hata kama mama yako anakunywa pombe. Nataka nikwambie, kama mama yake Martha, yule ni mama yake Martha, amefanikiwa. Martha amenunua gari ya milioni 160. Martha ametumia njia zingine za shetani, hiyo mikataba ni ya kwake. Lakini jambo jingine hili hapa, kule kuzimu kwa shetani kuna mkataba mwingine ambao upo wa kutembea na mwanamke mwenzio au mwanaume mwenzio. Mkataba huo upo na wanao watu wengi sana, na waimbaji wengi na wanamuziki wengi. Nilizungumza sana hapa swala kabla swala la P Diddy. Nilizungumza kwenye masomo yangu sana. Limekuja kulipuka swala la P Diddy, ndio nikawarudisha watu nikawakumbusha, mnakumbuka nilichowaambia? Kuna mikataba mingi ambayo iko kinyume na Mungu, na hiyo mikataba inakuwa na maana. Inalenga kutambulisha ulimwengu unaokuja. Inalenga kutambulisha ulimwengu, dunia mpya, kila kitu kipya, yani New World Order. Yani kila kitu kinachokuja kinalenga kutambulishwa kupitia mikataba ya kishetani kule. Kwa mfano, ukifika kule unaambiwa wewe ili upate kufanikiwa, ili upate kwenda mbali, hutakiwi kulala na mwanaume. Wewe kama ni mwanaume sasa, hutakiwi kulala na mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo wewe lala na mwanamke mwenzio. Umeelewa vizuri? Ndivyo maisha yako yatakwenda, ndivyo umaarufu wako utafanikiwa, ndiyo mikataba iliyoko mingi kule. Nikawaambia swala la P Diddy, kabla P Diddy hajaibuka, halijalipuka swala la P Diddy. Limekuja kulipuka swala la P Diddy, watu ndo wanaelewa, hey, mtumishi ulisema ukweli. Huyo naye amepewa kazi kule na shetani kama wakala mkuu. Kupitia yeye, ina maana unapokwenda kwa shetani unasajili ile mikataba yako. Umeelewa vizuri? Kwamba unataka kuwa nani? Nataka kuwa maarufu. Kupitia nini? Kupitia wanamuziki. Okay. Kuna wakala wetu sehemu fulani, nenda. Watakupa pamoja, ni kama umepewa umepewa nini wanasema, umepewa ukienda Muhimbili wanakupa nini ili uende hospitali ya rufaa.
Rufaa.
Sasa wanakupatia karatasi ya rufaa. Ukifika kuionyesha kwa wakala wa shetani, yule anachokifanya maana yake ni kwamba anaamua kuiangalia ile rufaa yako, anaona imegongwa muhuri wa nani? Muhuri wa shetani. Kwa hiyo huyu kazi iliyopo ni kwa ajili ya kumuinua. Kwa hiyo anachukua ile nafasi, anakuambia sasa, ili ile jambo lako liloenda kujiunganisha huko, mimi ndio wa kulikamilisha. Sasa unisikilize mimi ninachotaka kufanya. Unamsikiliza kwamba mimi unatakiwa uje hapa, toa nguo, Twende ndani, fanye hivi. Kwa hiyo wataingia kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, mwanaume kwa mwanaume, ili sasa kama unataka kuwa maarufu kupitia hapo, kupitia ule mfumo aliyojikomiti yeye huyu sasa ambaye ndio wakali mkuu, kupitia huo mfumo, maana yake ni kwamba tayari yeye anapokuwa anatenda lile tendo katika ulimwengu wa roho, tayari na maana anakucommunicate kukupeleka katika viwango vingi vikubwa.
Mwanaume kwa mwanaume.
Kumbuka yeye na yeye anakuwa ameshakula mikataba yake mikubwa ya kuwaachilia watu mafanikio kwa njia hiyo.
Sawa, mtumishi, mimi nataka hapa nipate ufafanuzi vizuri.
Ndio.
Umezungumza kuhusu mikataba ya shetani, ya kwamba ipo mikataba ambayo inataka mwanamke ashirikiane na mwanamke mwenzie na mwanaume kwa mwanaume.
Ndio.
Sasa ni unahisi ama kuna ukweli kwamba wapo hadi waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wana hiyo mikataba? Maana naona hili pia dada yetu pia amehusishwa kwenye hili pia, ingawa halina uhakika.
Yeah, lipo. Yaani kwa sehemu kubwa hii mikataba ipo na inafanya kazi sehemu kubwa sana. Hususan hii mikataba inatambulisha kuchukulia, inatambulisha kuiwekea nguvu hii nguvu ya ushoga, umenielewa, duniani. Kwa sababu ndio mzizi wa adui aliyoingia nao kupitia watu wote wanaokuwa katika vitengo vya mashetani huko. Hiyo ndiyo ishara aliyoanza nayo kwamba tunaenda duniani, lakini tunaenda kuhalalisha jinsia moja kuwa na ndoa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hii mikataba ipo kabisa sasa hivi, ukifika ni official. Ilipokuwa inaanza ilikuwa sio official, lakini kwa sababu ndio lengo la ulimwengu linavyokwenda kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo hii mikataba iko official kabisa sasa hivi, ukiingia huko unapewa official mkataba. Wewe kama ni mwanamke unataka kufanyaje, utapewa mkataba huu. Unakubaliana nao? Kama unakubaliana nao basi utakwenda, utatafuta mwanamke yoyote utakuwa naye. Sasa hili swala lililohusishwa Martha Mwaipaja, mimi silizungumzii kuwa ndivyo wanavyofanya, lakini ndivyo linavyokuwa, kwa sababu ukitizama na kuangalia haiwezekani. Yani wewe from nowhere, yani wewe uonyeshe mapenzi ya dhati kwa mtu back, Umchukulie kuwa ni lulu, dhahabu kuliko mdogo wako wa damu moja. Mimi nataka nikwambie,
Lakini nasema ni mtoto wake,
hakuna mtoto, hana mtoto huyo. Huyo umri wa Martha Mwaipaja.
na mtoto mkubwa kama yule,
Wewe sikiliza vizuri, mimi namfahamu Martha kabla hajazaa. Umenielewa vizuri? Hana mtoto huyo.
sio mtoto
Ah, wewe. Hana mtoto huyo wewe, hana mtoto huyo. Anaolewa hapo, umenielewa vizuri, hana mtoto. Umenielewa vizuri? Alafu isitoshe, mimi ninamfahamu Beatrice akiwa mdogo, anaishi kwa Martha. Anapomkataa Beatrice ni uongo. Beatrice ni mdogo wake, amekaa naye wakati ameolewa Martha. Ninamkuta pale mara kwa mara, namkuta pale Beatrice anatupa maji ya kunywa, anatupa juisi Beatrice.
huyo Joan.
Hapana, sijawahi kumuona mimi. Mimi simfahamu huyo binti. Yaani unajua, ngoja nikueleze kitu kimoja. Kile unachokiona kinazungumzwa, ukikifuatilia ndani zaidi, kina ukweli.
Kwa asilimia ngapi?
Asilimia kubwa sana. Umeshana vizuri? Asilimia ipo kubwa sana. Yaani hakuna jambo tu ku public liende hivi hivi, kuna vitu vipo ndani. Ndio maana nimekuambia mwanzo wakati unaanza kuzungumza, ukiona jambo mpaka limeliki, limeenda mbali kiasi hicho, usizani ya kwamba limeanza leo, linaanzaga mbali. Kabla jambo halijalipuka, linaanzaga chini kwa chini, mpaka limelipuka, mpaka watu wanaongea hivi, fanya hivi, limeenda kwenye social media. Watu wanaanzaga chini kwa chini. Kwa hiyo ukiliona jambo limefika hapo, lilianzia mbali sana. Mimi tu kitu ninachokiamini, kama hiyo mikataba ya kutembea ya inayozungumzwa kwamba yule binti ni communicated ya mikataba, kwa sababu na yeye ndio nafasi ya kufanikiwa. Unajua ukishafanya hivyo labda ndio unafanikiwa kimaisha. Ndo kama yule binti nilikuwa namsikiliza. Unajua yule binti kwanza anamwharibia dada yake Blunt.
Huyo Joan.
Yaani huyo Jean anamharibia Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja ni mkimya, umeelewa vizuri. Hekima yake mimi ninaifurahia, umeelewa vizuri, ya kukaa kimya. Na ndiyo hekima tunavyopaswa kuwa nayo. Umeelewa, sio ya kuongea ongea. Lakini yule binti hajui maana ya brand ni nini. Umeelewa, kwa sababu yule binti na yeye bado anatafuta, ndio sasa hivi amejikuta tu tayari amekuwa superstar kwa njia hiyo ya vitu vya ajabu ajabu. Umeelewa? Sasa yule binti hajui maana ya gharama ya kulea brand ni nini. Kwamba kulea brand ni gharama kubwa sana. Umeelewa? Kutunza lile jina na ushuhuda wako ni gharama kubwa. Sasa yule binti dakika mbili sasa hivi wameshamnyokea waandishi wa habari. Yes, jina nini? Binti wa watu anatiririka. Ni kama vile ambavyo Adamu Hawa, unakumbuka kile kipindi cha mwanzo pale Adamu yuko mbali, yuko nyumbani, Hawa yuko kwenye bustani kule, amesimama kwenye mti pale. Yule nyoka anamuuliza, ati hivi ndivyo Mungu alisema msile? Lile lilikuwa ni swali la mitego, swali la mtego. Ati hivi ni swali lenye kukufanya uongee kitu ambacho huyu aliyekuuliza swali hakijui, utiririke. Ni swali la mtego. Kwa hiyo ndio aliloulizwa Hawa, ati hivi ndivyo Mungu, hivi ni kweli, ndivyo hivi, hivi ni kweli. Kwa hiyo udhibitishe, umeelewa vizuri, ni kweli ama sivyo? Umeelewa vizuri? Ndio Hawa akatiririka, tuliambiwa hiki tusile, tukila hivi itakuwa hivi. Ndio jibu likapatikana kwa shetani. Mbona mimi nimekula na unaniona mimi naimba? Kwa sababu ule nyoka alianza kuimba, unajua. Shetani aliingia ndani ya nyoka akaanza kuimba. Kumbuka shetani ni mwimbaji mzuri. Akaanza kuimba. Kwa hiyo alipoanza kuimba akamwambia kwamba sikiliza, mimi mwenyewe nimeshakula, ndio maana niko hapa ninaimba. Umeshakawahi kuona nyoka anaimba? Alikuwa hajawahi kuona kweli. Umeelewa vizuri? Akala. Kwa hiyo ukiona sasa hivi yule binti anamharibia dada yake, ni kwa sababu anaongea sana. Hajui maana ya kutunza brandi, mafuta ya mtu. Hasa anaongea hiki, anatiririka, anafunua hiki, anafunua, na mwisho wa siku wataongea na vitu vingine ambavyo vitawafanya kufika hatua wajikute wako peupe zaidi. Kwa hiyo mimi ninachotaka kumshauri sana Martha Mwaipaja, namuongezea hekima hii kwa jambo sasa lilivyofika mpaka sasa hivi. Sawa, mimi namuombea sana yule binti. Na hapa nilipo ninamhurumia kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na ninamfahamu Martha. Umeelewa vizuri, yule ni mwanamke. Najua kabisa hizo zote zimetokana ni kwa sababu ndoa yake ilipotibuka tu, kuliinuka ndani yake namna gani anapambana. Najua kabisa yote yametokea ni kwa sababu ya mtoto wa kike ameshindwa kustahimili kwenye changamoto za ndoa zake, namna gani ya kuyamudu masuala ya ndoa yake. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo imefikia, imempelekea mpaka kwenye utafutaji wa njia hiyo. Umeelewa vizuri. Kwa mimi ninachotaka nimshauri dada yangu, nimuongezee hekima kwa jinsi jambo lilipofika, kwamba huyu mama kama ni mama yake ni kweli amemtendea hivyo. Ninachotaka niseme hivi, haitajiki kujaribu, Waswahili wanasema, Waingereza wanasema kujidefense, kujilinda, yani kwamba sasa atengeneze gadi ya maneno kama ya kujibu watu, hii sio hivyo, huyu si mama yangu ni huyu, au ilikuwa ni hivi au ni hivi. Umeelewa vizuri? Kwa sasa hivi hawezi kumfanya mtu amuamini hata huyu. Yaani akijitokeza Martha akasema nataka sasa nionyeshe ukweli ni upi, nataka nikwambie uongo hawezi kufanikiwa kuwaaminisha watu hawa atakaotaka wamwamini. Lakini cha kumshauri ili apate ushindi, kama kuna mambo mengine ambayo sisi hatuyajui, kwa sababu anayemfahamu vizuri Martha ni Mungu wa mbinguni. Umeelewa vizuri? Kama ameshaingia kwenye hayo mamikataba ambayo mimi nayapigia picha kutokana na kile kinachoonekana, nimekupa hiyo picture. Kama ndivyo ilivyo, nataka nikwambie ni Mungu anajua. Kama kweli kabisa kuna jambo ambalo liko ndani yake kinyume mle ndani, Mungu anajua Martha kuna nini ambacho kinaendelea mle ndani. Kama kila alichokiongelea Beatrice kwenye madhabahu kwamba ndivyo kilivyo, ni Mungu anajua ndani ya Martha. Sasa mimi nachotaka kumshauri Martha, nilikuwa namtafuta Beatrice nimwambie kwamba ulichokifanya sio kizuri, kwamba ulichokifanya kwenda kujaribu kutafuta kufanya ushuhuda kupitia ndugu yako umefanya kosa.
Kwa sababu hautapata msaada zaidi ya kujifunua na kujizalilisha, kumzalilisha pia mama yako, kumpa pia changamoto zaidi na stress zaidi. Hayupo wa kukusaidia maisha yako ya familia. Ni nani wa kukuonea huruma kwenye dunia hii? Unafikiri kama Beatrice alivyokuwa nalia mbele za hao watu, waliondoka pale wamempa hela? Hamna. Waliondoka pale wamemtatulia tatizo lake? Hamna. Maana yake ni kama umeenda kumwaga tu mchele, umemwaga tu matatizo yako, hakuna faida yoyote. Ndio maana nawaambiaga jamani, ukiwa mtumishi wa Mungu unataka kuwa mtu mkubwa, komaa kiakili kupitia neno la Mungu, pia uwe mstahimilivu wa kunyamaza. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Martha Mwaipaja kama jinsi anavyoimba, asisubutu kuanza kusema sio hivyo, walichokisema sio hivyo, ataharibu zaidi maisha yake. Alipofikia hapo anatakiwa kukaa kimya. Akishakaa kimya, jukumu ambalo anatakiwa kulifanya sasa, aende kwa mama yake. Kama yule ni mama yake, Mungu ana nguvu. Kuna communication ya toba ya mama yako na Mungu. Aende, kama ananisikia hapo ushauri wangu, aingie kwa mama yake kwa miguu, aweze kumsujudia mama yake, amuombe msamaha. Akishatengeneza na mama yake, nataka nikwambie, arudi kwa Mungu wake, kwa sababu asianze na Mungu, Mungu hawezi kumsamehe. Ndivyo Biblia inavyosema. Kama hujapatana na mama yako, tena na anasema hujapatana na jirani. Sasa huyu ni mama, sio jirani. Maanake kuna uzito mkubwa. Umeelewa vizuri? Kuna uzito mkubwa, Mungu hawezi kabisa kumsikiliza. Kwa hiyo lazima ashuke kwa mama yake. Akishashuka kwa mama yake, nataka nikwambie hili jambo linaenda kuisha na ushindi wa hali ya juu. Asijitokeze, ajitokeze tu kwa mama yake, halafu amkumbatie mama yake, na asirudishe kuonyesha feedback kwamba nilienda kumwomba msamaha, nilienda kufanya nini. Aliache jambo hivyo hivyo, waone tu wanacheka, wanapiga story. Utashangaa jambo linavyoenda linamalizika kwa hekima za kimungu, na utukufu wa Martha ndani yake utaonekana kupitia ile jaribu alilolipitia. Lakini jambo la pili, akubali ya kwamba amekosea, akubali ya kwamba anajifunza, akubali ya kwamba amekengeuka, anahitaji kutengeneza na Mungu wake, kubadilisha maisha yake ya mwanzo ayarudishe kuwa sasa katika utumishi wake. Mahala alipofika ni sehemu nzuri, ana uwezo wa kufika zaidi pakubwa kwa utukufu wa Mungu aliyompatia. Akubali kujitengeneza yeye mwenyewe, asiendelee kugugumaa kama wengine wanavyoendelea kusema, mimi siwezi kujitokeza, kujishusha, kubadilisha maisha yangu, maisha yangu ni haya haya. Unajua kuna watu wanaona kabisa wanaenda kudumbukia, lakini bado anazungumza mimi niko sawa, kumbe ndio unaenda kupotea kabisa. Kwa hiyo mimi nachomshauri dada yangu Martha, ageuke. Mwisho wa siku akiendelea kuwa hivyo, maisha yake ni ya kufa kifo ambacho hakina faida mbele ya safari. Hayo ndiyo maneno yangu makubwa.